Imetosha kufanya nini? Maendeleo. Hatuhitaji tena fedha zaidi kuchukuliwa kutoka kwetu, kwa sababu zinazochukuliwa asilimia 40 zinaibiwa. Kwa hivyo lazima rais aweze kufuja. Tunangojea kwamba wengi wa wale waliiba zile fedha watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wengi wa wale ambao wana zile property za umma zitachukuliwa. Wengi wa wale ambao walitumiwa vibaya kama polisi kuua vijana watakamatwa na kufikishwa mahakamani. Yeyote aliyefanya kitendo nje ya sheria, sheria haijabadilika Kenya, na sheria ndio the only constant.
Asante wakili. Swali ambalo nitaliuliza tukimalizia, ina maana kwamba sasa umesema the power belongs to the people, na moving on forward itakuwa kwamba labda rais akifanya kitu Wakenya wasiporidhika nacho balaa, kiongozi akifanya kitu Wakenya labda wasiporidhika nacho balaa.
Kabisa.
Hii inaipa serikali ama uongozi nafasi gani katika kuongoza?
Katiba ya zamani ilikuwa inampa kiongozi nguvu za kuamua.
Naam.
Katiba tuliyoipitisha, Wakenya ndio wanaamua. Wewe umeteuliwa na Wakenya, unachokifanya ni wale watakuambia ni nini unachokifanya. Kwa hivyo lazima watu wabadilishe akili zao na fikra zao kwamba servant leadership, wewe unaambiwa kile wanachokitaka. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo rais na yule atakayepatiwa kazi ajue kwamba yeye hana nguvu, yeye ni representative ya watu. You are not a warlord. Ukienda Somali wanaitwa warlords. Ukienda pale mataifa mengine, ule rais yako pale tangu aingie uongozini mpaka anakufa pale. Hapa Kenya inasemekana sisi ndio the sovereign, na nimesema leo kila mtu ajue mwenye nchi sio kiongozi, ni mwananchi. Ndio maana ikasema nchi mwenyewe ni mwenye nchi. Mwenye nchi sio kiongozi, mwenye nchi ni Mkenya, na Mkenya sauti yake ndiyo uongozi. Ndio maana ile sauti ndio inakupa nguvu kila baada ya miaka 5. Wewe ulijipigia kura ngapi? Kura yako ni moja. Kura za Wakenya wengi ndizo zinazoamua. Na mwaka huu, mwaka 2027, Wakenya watajitokeza kwa sababu wengi wa wale walioteuliwa waliteuliwa kwa wale Wakenya wakupiga kura. Mwisho, je, kanisa ilienda wapi? Kanisa ilipotea. Vile vyama vya upinzani vilipotea. Kanisa inatapatapa sahihi. Sababu gani? Sababu ilikataa kufanya majukumu yake Mungu aliwapatia. Sasa Gen Z wamewaambia nyinyi sio wanasiasa. Nyinyi kazi yenu ni kuangalia makosa ya serikali na kusimama na ule Mkenya ambaye hajiwezi. Kwa hivyo sasa ni mwamko mpya, ndio nimesema taifa la Kenya, Wakenya tusiwe na wasiwasi. Taifa letu sasa limo katika misingi mizuri ya kujilinda, ya kujitengeneza, na unavyoona mataifa mengi ya ulimwengu yatachukua mfano mpya kutoka taifa la Kenya kwamba wenyeji wenye nchi wanaweza chukua nguvu zao na wakasema vile wanavyotaka kuongozwa na viongozi wao.
Hapo taachia hapo. Nchi ni ya wananchi na sio ya viongozi. Asante sana wakili. Tukutane siku nyingine.
Asante. Asante sana.
Jina manake katiba, niliambia Melody kwenye cabinet mara nyingi vile umesema kuna urafiki, kuna siasa, najumuisha fulani wa chama fulani, nichukue wake wawili, nichukue wao. Lakini wakili, baada ya rais kufanya hayo, bunge hupiga hawa watu msasa. Ndiyo rais ameleta mtu hana uwezo, hana tajriba, hana kisomo, hana makaratasi, akawachukua. Wajua kuna wakati katiba imebadilika. So nakumbuka wakati wa Moi ni Melody Atea ni waziri. Uwe hujaifika darasani lakini una uwezo wa kuzungumza na kuona mambo, wewe ni waziri. Hakukuwa na uwezo wa kikatiba. Na wewe unakumbuka wakati wa Moi kuna wale tunaweza tukawataja, haungejua Moi alitoa wapi. Wewe bora nyayo nyayo nya.
Wakati ule. Lakini katiba ikabadilika ikasema kwamba unapochukua haya, tukaja tukakuwa kwamba mawaziri ni wanasiasa.
Wawe vetted.
Katiba ikaja ikasema ukichaguliwa waziri wachana na siasa, kuwa sasa mtu mstaarabu. Bunge likapewa mamlaka ya kupiga msasa yale majina rais ameleta. Sasa rais amekosea, kwa mfano vile ambavyo umesema, wacha tuseme okay, rais alikosea, akaleta marafiki, akaleta bla bla bla. Lakini hili bunge, hii kamati ya bunge nayo pia haikuona haya makosa.
Kosa lilitokea, mvua ilianza kutunyea wakati ambapo Rais William Ruto alianza kampeni ya kuwa rais, na ule msemo ulikuwa hatupangungi, ya kwamba sheria haitatupanga, Wakenya hawatatupanga, sisi wenyewe tutapanga vile tunavyotaka. Rais kwa ule msemo akaingia na kishindo katika State House ya kwamba sisi hatupangwangwi. Walipoingia, jambo la kwanza, wale wabunge walioteuliwa na vyama vya upinzani walinunuliwa, aidha kwa kulipwa fedha ama kwa kutishiwa, wakatoka. Ikakuwa kwamba Rais William Ruto ana nguvu za kibunge kwa zaidi ya asilimia theluthi mbili. Kisha akaanza kuchukua wale watu bunge. Bunge ikakuwa sasa ni conveyor belt. Takataka yote itakuja itapita, sababu wanasema huyu kule State House hapangwi, kwa hivyo sisi tutakuwa ni vijikazi wake. Akatoka pale, ikakuwa tena vita kutoka State House vimerudi kule kwenye judiciary. Judiciary ikaanza kupigwa vita. Wakumbuka kwamba vita vilikuwa kali mpaka rais anasimama anasema kwamba itabidi tuzungumze na hawa majaji tuone kama miswada kama hii itapita, sababu judiciary inazuia sisi kufanya tunavyotaka. Kisha yule Chief Justice akalemazwa, ikakuwa kwamba yeye fedha zimepeanwa judiciary ili kwamba ilikuwa ni hongo, kumaanisha kwamba judiciary pia ilikuwa karibu kushikwa. Leo hii wale judiciary wametoka, wameanza kufanya kazi yao kulingana na sheria na katiba ya taifa. Kwa hivyo serikali hii ilikuwa na uozo. Wanasema nikienda kule kwa kina Melody ni kila samaki, kama yule samaki ameoza kutoka kichwa, basi yule samaki hata kwa mkia atakuwa ameoza. Kwa hivyo hii serikali imekuwa ni serikali ambayo kila mtu alijua itaanguka. Ukiangalia utendakazi wa serikali, sio mawaziri 22. Angalia wale ambao ni principal secretaries 51, wote ukihesabu wale na uangalie kabila ile, ilikuwa ni serikali na kamati iliyoundwa kulingana na shareholding. Mfano moja, hata anajua hujaienda kuangalia hiyo map. Angalia constituency ni 290 katika taifa zima. Constituency inayoitwa Kandara katika eneo la kaunti ya Murang'a ina mawaziri wawili, waziri wa fedha na waziri wa maji kutoka one constituency. Alafu kumebakia mawaziri 20 kung'ang'aniwa na constituency 289. Huu ni uteuzi hata utajiuliza ilikuwaje mawaziri wawili one constituency. Sababu ni serikali iliyokuwa kwenye misingi ya shareholding. Kama hawewe hauna share katika hii kampuni, toka nje. Kwa hivyo ikakuwa tumefanya serikali ya Kenya kuwa ni biashara ya kibinafsi. Ukiangalia wale walioteuliwa nafasi za parastato, uangalie wale walioteuliwa katika taifa zima, Wakenya walianza kujihisi kwamba afadhali waende Uganda, lakini wakaambiwa kwamba lipa ushuru. Swala hili limejiuliza wakati watoto wanajiuliza, fedha zetu tunazolipishwa ushuru, wale watu wanazibeba na mandege. Uliona yaliyofanyika kule Kericho, watu wanakuja na magunia mamilioni ya pesa wamezibeba, na hizi fedha watu wanajiuliza, hizi ni fedha zetu tunafanyia jasho, kisha wewe watuambia wafaa mshipi belt wa shilingi zaidi ya mamilioni. Kenya haitakuwa tena vilivyo.
Zuia forever. Tuna taifa. What next sasa?
Rais ametoa mwelekeo ambao mimi nakubaliana ya kwamba ataweza kushiriki katika mazungumzo ambayo yamepita nje ya vile mazungumzo yake na Riggy G yalivyokuwa ili kutengeneza serikali ya makabila mawili ambayo ni ya shareholding. Taifa la Kenya, kila Mkenya anatoa ushuru. Anapoteuliwa rais, hakui rais wa UDA. Rais ni rais wa taifa. Yeye ni symbol of national unity. Pili, rais amesema kwamba atafuata taratibu za kisheria ambazo zimewekwa. Bila shaka sheria zikifuatwa na katiba ikiheshimiwa, taifa lile litaongozwa katika misingi ya sheria na vile Wakenya walivyosema. Tatu, sauti ya Mkenya. Kipengele cha 10 cha katiba kinasema kwamba lazima kuwe na public participation. Isikuwe ni public participation ya kwenda kuangalia mbwembwe na ile kizungu mingi, lakini sheria ishapitishwa, bunge limekuwa ni conveyor belt. Nne, wabunge sasa, kile kitendo cha kwanza cha Wakenya kuingia bunge ni ile kumaanisha kwamba we the people are the sovereign. Kumbuka rais mstaafu Uhuru Kenyatta alijaribu kulazimisha watu katika BBI, mwisho ikasemekana we the people not the president. Kwa hivyo lazima William Ruto arudi asikize vile Ateya anavyosema, asikize Melody vile anavyosema. Sauti ya Mkenya inatokana na vyombo vya habari. Kumbuka hii serikali ilijaribu juu chini kujaribu kulemaza na kufunga vyombo vya habari ili sauti ya Mkenya isiweze kusikizwa. Rais William Ruto najua nasikiza, lazima sasa waanze kuheshimu vyombo vya habari kama ndio njia moja Wakenya wanaelezea serikali yao vile inavyotaka. Wabunge wale waliokuwa na ubinafsi mkubwa, wabunge wale waliokuwa hawasikizi Wakenya, wote umeona wamerudi, wanajaribu kuambia waliowaajiri ambao ni wananchi kwamba samahani, pole, sisi tulikuwa tunajisikiza peke yetu, sasa tutawasikiza. Kwa hivyo huu ni mwamko mpya. Tarehe 12 Disemba tulipata uhuru 1963, ikakuwa kwamba not yet uhuru mpaka juzi, wakati ambapo sasa taifa la Kenya limepata ukweli, uhuru wa ukweli. Mimi kama wakili nitamweleza kwamba hata ule msasa wa bunge umeisha, watu hata majina hayataenda bunge. Social media, TikTok, Radio Citizen itakuwa inachambua nani ambaye Rais William Ruto anataka kuteua. Kura zitapigwa hivi kwamba public participation itakuwa hata kabla jina lile kwenda bungeni. Kwa hivyo rais ameshikwa mateka, hajashikwa mateka kama aliyeshtakiwa na kafungwa kule Kamiti. Ameshikwa mateka ya katiba na mwajiri wake. Lazima atekeleze mambo kulingana na mwajiri wake. Kiburi kilikuwa kwamba rais na watu wake wanajua Wakenya wanahitaji nini. Nikikuuliza Ateya, Melody, nikuulize, nani aliambia rais na kabineti yake kwamba watu wanataka nyumba? Affordable houses. Ni nani alete hata Mkenya mmoja aliyemwambia mimi sina nyumba, nataka nyumba? Kumbuka watu wakipiga kura 2022, kila mtu alitoka nyumba yake, kibanda chake anachokiita nyumba, na anafahari na anaheshimu kwamba hapo ni kwake. Kwa hivyo mambo ya kulazimisha mawazo yako kwa watu sasa yameisha. Watu ndio wanatoa ushuru na watu ndio wanataka ni nini wanachohitaji. Mimi nikienda kwetu West Mugirango pale, ule mheshimiwa wa West Mugirango Steve Mogaka, sisi ndio tunamwambia ni nini tunataka, sio yeye anatuambia hii ndio tunataka. Kwa hivyo kuna mbadiliko wa kimawazo na kuna mbadiliko wa vile itifaki za serikali zitakazofanyishwa. Mambo ya kuleta Mtu ambaye hajawekwa katika ballot. Kwa mfano mabibi za wakubwa, wanao mabwana za wakubwa, nani aliwaona kwenye ballot? Sisi, wewe ukitaka kuwa mwanamke mwenye kupata fedha za serikali, ingia ballot. Kuna women rep, kuna governor, kuna president. Kwa hivyo watu wanasema kwamba sasa fedha zetu zile ambazo zinachukuliwa kwa jina la ushuru, hatukatai kulipa, lakini tunataka uwajibikaji. Uwajibikaji kwa matumizi ya fedha, uwajibikaji kwa matumizi ya nguvu za serikali, uwajibikaji kwa zile asasi za serikali kama DCI, kwa zile serikali kama IPOA na kadhalika. Wakenya wanasema hivi ni vitu vyetu tulivyoviunda, vitufanyie kazi. Nyinyi tumewapa nguvu hizo kupitia kipengele cha pili cha katiba, delegated authority. Sisi mkifanya vile hatutaki, tutazichukua, na tumezichukua. Sasa sisi ndio tunasema vuta hawa, vuta hawa, fanya hivi. Kwa hivyo rais lazima atasikiza. Iwapo hatasikiza, basi yeye mwenyewe atavutwa, either atavutwa 2027 ama atavutwa hata saa hii.